Umm Umarata al-Ansari asema kuwa Mtume sallam alimtembelea, maana aliingia kwake kumtembelea. Faqaddamat ilayhi ta'aman, akamkaribisha kwa kumwekea chakula. Faqala kuli, Mtume sallam akamwambia na wewe kula. Faqalat inni saima, yule mama akasema ya Rasulullah, mimi nimefunga, siwezi kula, ninafunga. Naonyesha kwa ilikuwa ni somo ya sunna. Tuseme kwa mfano amekujia wewe mgeni siku ya Jumatatu na wewe umefunga, ukamwandalia chakula ukamwekea, mbona uli na mimi nimefunga. Basi hakuna makosa katika hilo, hakuna makosa katika hilo. Ingawa ikiwa umeandaa karamu, waalika watu, wajua ni karamu hii, ualike watu kisha wewe ufunge, hapo itakuwa makosa. Si makosa kuwa wapata dhambi, zungumza kile kitabia kuwa wewe umewaalika watu waje kwako kula ghadaa, karamu kubwa ile, alafu mimi basi leo ninafunga, nyi kuleni. Sasa umewaalika watu wale watakuwa hawako, yani hawana utulivu katika kula kwao. Sasa siku zote watu walika ili wewe uje ukae utuangalie bwana, yani haikai kuwa ni tabia mzuri. Ingawa akifanya hivyo tutamwambia somo yake isihi, la yasihi somo, lakini haifanani na ukarimu wa mtu. Kwa hiyo siku hiyo wewe kula, somo ya sunna. Au mtu akakualika, ikiwa mwaliko ni mkubwa, kwa mfano harusi, ukaenda pale wamealikwa watu 100, ukawa wewe umefunga, haina shida, kwa sababu kile chakula hakikuhusishwa mtu fulani, ni watu wengi, utawaombea dua pale uende. Lakini ikiwa yule aliyekualika ameandaa kwa ajili yako wewe, bimaana amekualika wewe tu, kisha uenda mpaka kwa watu, kifika pale basi jazakallahu khair, naona umeandaa vizuri, kama nishakula mimi ninafunga leo. Sasa hapa itakuwa ni makosa, kwa sababu kile kimeandaliwa kwa ajili yako wewe hasa. Mbona kule harusini? La, kile hakikuandaliwa kwa ajili yako wewe hasa, kimeandaliwa watu wengi. Kwa hiyo watu watakula, lakini hiki kilichoandaliwa wewe hasa yabidi ule, kwa sababu umeandaliwa wewe. Kuna tofauti baina hizi hali mbili. Huyu mama akamwambia Rasulullah, mimi nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna as-saima tusalli alayhi almalaikatu idha ukila indahu hatta yafraghu, hakika malaika wanamuombea aliyefunga kinapoliwa chakula mbele yake. Yani watu akiwa amealika watu na yeye amefunga, amewaandalia watu yeye amefunga, aandikiwa, yani malaika wamuombea mpaka yule mwenye kula atakapoondoka, aombewa dua tu yeye. Warubama qala, na huenda akasema hatta yashba'u, mpaka washibe, yaandikiwa thawabu. Ingawa hadithi hii ni sema rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, الحديث ضعفه العلامة الألباني في ضعيف سنن الترمذي، في حديث ضعيف. Ingawa hapa kuna hukumu ambayo iko wazi, la yalzamu as-saimu al-iftar idha jaahu dhayfun wa qaddama lidhayfi ta'aman. La yalzamu as-saimu al-iftar, haimlazimu aliyefunga kufuturu, haswa akijiwa na mgeni ghafla. Amefunga yeye mara akajiwa na mgeni, sasa muandalieni mgeni chakula, akaandaliwa yule mgeni chakula, akamkadimishia, akamletea yule mgeni chakula mpaka mbele yake. Katika hali kama hii haimlazimu yeye kufanya nini? Kula. Idha jaahu dhayfun, pale anapojiwa mgeni, la yalzamu as-saimu al-iftar idha jaahu dhayfun wa qaddama lidhayfi ta'aman, na akamtangulizia yule mgeni chakula, si lazima yafuturu. Mgeni amekuja ghafla, basi endelea bwana, mimi nafunga, la basi. Ingawa akifuturu la basi ni bora zaidi, tuweza kusema hivyo, ni ukarimu zaidi kwake yeye, akakaa na yeye wakala pamoja, furaha. Isipokuwa kama nilivyotaja, ikiwa yule mgeni amekuja ghafla, ameingia yeye wakati huo wa kula, basi waweza kumwandalia chakula wewe ukabakia katika Somo yako kama kawaida, si lazima. Je, yafaa? Naam, yafaa kula, sababu somo ni ya sunna. Tayeb,